As we know, mziki wa Singeli sasa hivi unaendelea kukua na hata pia wasanii wa Bongo Flava pia wameingia kwenye mziki wa Singeli na kutoa baadhi ya ngoma na pia hizo ngoma kuwa hit. So moja kati ya msanii ambaye ameingia kwenye mziki huu wa Singeli ni Juma Jux, ambaye jana kupitia kurasa yake ya Instagram ametease kipande kidogo cha Singeli ambacho muda wowote atakiachia. Ameandika yafuatayo: "As we count down to GP final wedding 2025, it is time we teach our in-laws the beauty of our culture, Tanzania style." Yani anamaanisha kwamba tukiwa tunazihesabu siku kuelekea finali ya harusi ya sherehe ya harusi ya Jux pamoja na Priscilla, au sio bana? Akasema kwamba ni muda wa kuwafundisha mashemeji zetu, yani kule nchini Nigeria, uzuri wa mziki wetu wa Tanzania na style yetu, yani anazungumzia mziki wa Singeli. And then akaendelea kuandika, "This is just a test of a true Dar wedding vibe." Akaandika kwamba yani hii ni test kidogo tu ya vibe la Dar es Salaam kwenye hii wedding ya Juma Jux pamoja na Priscilla. And then akaandika, "Karibuni nyumbani and don't leave without catching the wave of our Singeli sound," akimaanisha kwamba anawakaribisha na mziki wa Singeli, au sio bana? Alafu and then akaandika pale chini #X18, yani kwamba hii nyimbo ni X18 challenge officially activated, au sio bana? And then chini akaendelea kuandika, "Leading straight to the final GP wedding on the tarehe 28 in Dar es Salaam. X18 is one of the banger from the A Day to Remember EP. Please join the challenge and enjoy the vibe. Let's show them how we do it in Bongo. Let's go." Ameandika hivyo Juma Jux akimalizia kwamba tarehe 28 itakuwa ni siku ya balaa ambayo pia itakuwa ni siku ya banga, a day to remember, ni siku ambayo haitasahaulika. So bana, ukipita kwenye comment section hapa nakutana na comment ya Diamond Platnumz akiweka vi emoji vya moto kumaanisha kwamba ame appreciate, amekubali huo muziki. Lakini pia Lil Ommy amedondosha comment yake, kuna Rayvanny pale, kuna Jinako Warawara, kuna Dayo na wasanii wengine, kuna kina Zombie, Estokizo amedondosha comment yao, au sio? So baada ya Juma Jux kutease kwa kipande kwenye kurasa yake ya Instagram, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri pia kwenye game ya Singeli ni Meja Kunta, ambaye ukizungumzia wasanii wanaoimba Singeli ladha, basi yeye huwezi ukamsahau kuacha kumtaja. Meja Kunta yeye amekuja na malalamiko yake kupitia kurasa yake ya Instagram. Baada ya Juma Jux kuposti, akachukua hicho hicho kipande ambacho Juma Jux amekipost kwenye kurasa yake ya Instagram, and then Meja akakiposti pale kwenye kurasa yake ya Instagram na kuandika ifuatayo. Akaposti posti nne hivi, ziko na nyimbo mbili tofauti, and then akaandika ifuatayo. Akaanza pale, "D Voice, inawezekana kwenye hii game nikawa mtu wa kwanza mwenye ukaribu na wewe kutokana na ukaribu wa familia zetu. Inawezekana nikawa ndiye mtu niliyekufungulia milango mingi kwenye maisha yako tulipofanya wimbo wa pamoja uliofanya vizuri sana." As we know, wimbo ambao uliofanya vizuri ni ile Madanga ya mke wangu ndio ananipa faida ya Meja Kunta akiwa na D Voice, na alimshirikisha Meja Kunta. Meja Kunta alimshirikisha D Voice. And then akaendelea kuandika, "Hii inaonyesha kiasi gani wewe ni mdogo wangu wa rohoni kabisa, nina mapenzi makubwa na wewe." And then akaweka emoji ya kopa kuonyesha kwamba ana mapenzi makubwa kabisa na D Voice ya kuhusiana na udugu wao ambao ulioko, lakini pia hata muziki ambao anaofanya. Ila hiki unachokifanya kina tafsiri mbili, dharau, kunitumia. Kitu gani hiki ambacho amekifanya D Voice kwamba kina tafsiri mbili, yani kwamba anamdharau Meja Kunta lakini pia anamtumia. Tunawasiliana kila siku, tunakutana kila siku, sidhani kama natakiwa kulipwa hiki. Yani kwamba Meja Kunta anasema kwamba hadhani kama anatakiwa kulipwa hiki. Kulipwa hiki kivipi? Kwamba hapa kwenye posti yake Meja Kunta ameposti ngoma ambayo Juma Jux kaifanya, and then posti ya mbele Meja Kunta akaiposti ngoma nyingine ambayo ameimba yeye, lakini ukisikiliza hii ngoma ya Meja Kunta inafanana kabisa na Juma Jux, japokuwa hii ngoma ya Meja bado haijatoka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni kama vile ameibiwa nyimbo, au sio bana? And then ukipost, ameposti nne, post nyingine ni ile Amepost nyimbo ya Dvoice ya Gharama, and then Meja Kunta akaja kuposti posti nyingine ya nne hapa ya nyimbo inataka kufanana humo humo na nyimbo ya Dvoice ya Gharama. Ni kwamba Dvoice anamuibia nyimbo za Meja Kunta na kuziimba mwenyewe ama kuzipeleka kwa watu wengine. Kwa jinsi ambavyo hii posti ambayo ameiposti Meja Kunta ni kwamba anamuibia nyimbo na kupeleka kwa watu wengine kama hapo kwa Juma Jux, hilo sisi hatujui, lakini hapa Meja Kunta ndio kitu ambacho ile anachokimaanisha ni kwamba anaibiwa nyimbo zake na huyo Dvoice, na kusema kwamba anamtumia vibaya, akimaanisha kwamba dharau na anamtumia pia vibaya. Na hapa mwisho, hii point yake ya mwisho ambayo ameandika Meja Kunta, tunawasiliana kila siku, tunakutana kila siku, sidhani kama anatakiwa kulipwa hiki, kwamba anatakiwa adhani kwamba anatakiwa kulipwa hiki kivipi, kwamba adhani anatakiwa kulipwa hiki kwamba ameuza nyimbo ama anatakiwa kulipwa, ameuza nyimbo alafu then kalipwa hela ndogo, ama kwamba ndo kumuibia Dvoice, kwamba kumuibia Meja Kunta nyimbo, ndo maana anasema kwamba adhani kwamba atalipwa hiki. Sisi hilo hatujui. So hii ni Cawabe Media, na kama hivyo tembelea YouTube yetu ya Cawabe Media pamoja na Instagram yetu, Facebook, Thread X, TikTok, tunapatikana @Cawabe Media. Lakini huu ni mtiti mzito kabisa kati ya hawa vijana Meja Kunta pamoja na Dvoice. Watu wanafikia huku bana. Ukizisikiza hizi nyimbo hapa ambazo ameziposti Meja Kunta ni dhahiri shahiri mule mule ambapo alipopita yeye, yani mule mule hakuna chochote ambacho kilichotofautiana. So tusubiri livarangati litakwendaje, au ujanja ujanja mwingi unatumika kwa wasanii. Balaa zito, endelea kuenjoy.